The power of unity. The power of unity. There is power in unity. One can chase 1,000, but two can chase 10,000. There is multiplied effect when we pray together. That is why the Bible says in Matthew even 18 and verse 20 that when two or three, whatever they shall agree, for where two or three come together in my name, there I am with them. Praise the name of the living God. Mungu ni Mungu ambaye ana encourage unity. Wacha tuangalie one of the longest prayers recorded in the Bible. In the book of John, chapter 17 from verse 9, we see one of the longest prayers that Jesus prayed. And it is recorded in the Bible. The Bible says, I pray for them. I am not praying for the world, but for those you have given me, for they are yours. All I have is yours, and all you have is mine, and glory has come to me through them. I will remain in the world no longer, but they are still in the world. And I am coming to you, Holy Father. Protect them by the power of your name, the name you gave me, so that they may, look at this, so that they may be one as we are one. Let us jump to verse 40 because of time. We read what is relevant to our message today. Jump to verse 20, 17, 20. My prayer is not for them alone. I pray also for those who will believe in me through their message, that all of them may be one, Father, just as you are in me and I am in you. May they also be in us, so that the world may believe that you have sent me. I have given them the glory that you gave me, that they may be one as we are one. I in them and you in me. May they be brought to complete. Other version says the perfect unity. To let the world know that you sent me and have loved them even as you have loved me. Praise the name of the living God. One of the things that is repeated in that prayer for about 4 times is the unity of believers. Jesus was so passionate about us being one that he said the only way the world will know that the Father sent him is when we are one. Praise the name of the living God. But there is something that he has said repeatedly, that they may be one as we are one. Praise the name of the living God. That means me, God the Father, and God the Holy Spirit, the same way we are one, that they may be one. Praise the name of the living God. So Jesus was trying to make a prayer here, and he's telling the Father, let their unity be a replica of our unity. Wacha umoja wao uwe mfano wa umoja wetu. Hapa tunaweza kuangalia mambo kadhaa ya kwamba unity is not sameness. When you are united, it does not mean you are same. It does not mean you speak the same language. It does not mean you love the same food. Praise the name of the living God. Unity is not sameness. Jesus was talking about a oneness of purpose. Oneness. Unity is equal to oneness of purpose. That is why in verse 4 he began by saying, if you go back to 17 and verse 4, John 17 verse 4, I brought you glory on earth by completing the work you gave me to do. Nimekuletea utukufu kwa sababu nimemaliza kazi ile ulinituma kufanya. Hii kazi ambayo Yesu alifanya, kuna kazi Yesu alifanya, kuna kazi Baba alifanya, kuna kazi Roho Mtakatifu na yeye alikuja kufanya.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba it is a oneness of purpose. So our unity should be purpose driven. Praise the name of the living God. Hallelujah. We cannot be distinct, but we are united. Yani sisi wote tunaweza kuwa, God is a designer. Hauwezi kusema watu watakuwa united kwa sababu they are one race, they are one tribe, they love the same food, they love the same things. Praise the name of the living God. Hallelujah. Do you know that even our differences, they are part of helping us to accomplish God's purpose? Tofauti zetu, vile Mungu amenifanya niwe tofauti na mtu mwingine na ako hapa kanisani anapenda kitu tofauti, ni kumaanisha kwamba hiyo inaweza kutusaidia kutimiza kusudi la Mungu. Praise the name of the living God. Kwa sababu ya utofauti wako unaweza kukufanya ufanye kitu tofauti ambacho mimi siwezi kufanya. Unakufanya uwe na mtazamo tofauti ambao pengine mimi sina. And you see, this is one of the challenges we have even in our marriages. Tunafikiria kuwa united ni kuwa same. The day I discovered that we are not the same with my wife, I was delivered. And I let her be. Praise the name of the living God. Hallelujah. I let her be, and I also accepted myself. And I accepted her as she is. Because sometimes when in marriage, people struggle because they think that unity is being same. No. You can be united, but you're not same. Hata mnaweza kuwa mnafika kwa nyumba, mtu anakula chakula yake. Hiyo sio kumaanisha ati hakuna umoja. Sasa unaona, sasa wewe unakula ugali hapa na mimi nakula githeri. Sasa kama anapenda githeri, si akule githeri, aniwekee kaugali hapo. Praise the name of the living God. Na hiyo haifai kuleta vita kwa nyumba. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kama Mungu angeumba wanyama aina moja yote, we ungefurahia ati wanyama wote wanakaa kama zebra, mpaka ng'ombe zinakaa kama zebra? Lazima Mungu ametuumba tukiwa tofauti. Ha? So there is what we call unity in diversity. That we are one, praise the name of the living God, although there is diversity. So usishangae ya kwamba tunaweza kuwa hapa kanisani, sisi ni ushirika moja, lakini wakati mwingine tunaona mambo tofauti. Hiyo sio jambo la kufanya tuwe na vita. Huo utofauti wa huyo mtu, kuna kitu anaweza kufanya ambacho wewe hauwezi kufanya. Praise the name of the living God. Hata katika jamii nimeelewa ya kwamba my wife ako na strength yake ambayo analeta katika jamii ambayo ni tofauti na strength yangu. Kwa hivyo kuwa tofauti kwake kuna value addition in our family, praise the name of the living God, ambayo analeta ambayo pengine mimi sina. Jina la Bwana ipewe sifa. Sio ati nyinyi wote muwe na personality ya kuongea, wife na husband mnaongea hapa mpaka saa 10 ya usiku, alafu mnasema sisi tunakuanga united. Hapana, kunafaa kuwe na mtu mmoja anaongea, mwingine hataki kuongea, ndio anakatisha ule mwingine, tuthie toro, twende tukalale. Lakini mkiwa nyinyi wote ni wa kuongea hapo, mtaharibu maisha, kwa sababu mtakuwa kila siku mnalala saa 8 mastoli, na mko nyinyi wawili mnasalimiana high five na mnasema sasa hii ndoa ndio imeendelea. Itaanguka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiona mmoja anapenda kitu na mwingine hapendi, hiyo ni ya kuwa balance, ndio kusiwe na extreme. Praise the name of the living God. Usiende pande ile sana, ukienda na kuvuta, na wewe ukienda pande hii sana anakuvuta. Haleluya. So wale mlikuwa na hiyo shida, simepona sasa katika jina la Yesu Kristo. Ha? Sio ati ukiwachwa hapo unamwambia sasa hata nimeona haunipendi, umekataa story nilikuwa nataka tupige hapa. Anakuambia ninakupenda lakini nimeenda kulala. Na wewe kwa sababu hauwezi kupiga story peke yako unasema na nindathi gukoma na mimi nimeenda kulala. By the time unamkuta unakuta ameng'orota. Mpaka unasema amelala kabisa.
Ndio hiyo anointing akuambukize na wewe ulale, kwa sababu kesho ni kazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kusema nini? Unity is not sameness. It does not mean because we are united we are going to be the same. Bwana apewe sifa. Lazima tukubali ya kwamba we are different. Praise the name of the living God. And our being different or diversity should be able to help us to accomplish God's purpose. So Yesu anasema, I have finished. That's John 17 and verse 4. Yesu anasema, I have brought you glory on earth by completing the work you gave me to do. But remember, when Jesus completed his part, he said, it is expedient for me that I go. Because unless I go, the counselor, the Holy Spirit will not come. Yeah? Even after baptism, for Jesus to fulfill his mandate, the Holy Ghost had to come. That means the Holy Spirit and Jesus are not the same. Praise the name of the living God. Hallelujah. But they have what you call unity in diversity. Huh? So kile ambacho Yesu alifanya, akafa msalabani, akalipa gharama, Roho Mtakatifu naye anakuja kuimplement. For where the Spirit of God is, there is freedom. So Yesu kazi yake haingekuwa na value. Paul alisema ya kwamba wakati Roho wa Mungu hayuko, the cross is being emptied of its power. So tofauti zetu zinafaa kutupatia different strengths to help us accomplish God's purpose. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kwa hivyo mkiwa in one group, in one department, na uone ni kama kuna mtu ambaye hamreason the same, usiseme ya kwamba huyu ndiye anafanya tusiwe united. Hapana, analeta mtazamo tofauti na mtazamo wake tofauti unaweza ku-add value. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na tukielewa hivyo itatusaidia kusonga mbele kwa pamoja. So Yesu alisema that they may be one as we are one. The Holy Spirit is not the same with Jesus, not the same with God the Father. Wote wako na their distinct work. Na sisi our oneness inafaa kuwa tuelewe ya kwamba we are not going to be the same. Lakini utofauti wetu utatusaidia pia kutimiza kusudi la Mungu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kwa hivyo usi-expect ya kwamba we are going to be united when we are thinking the same and seeing things the same way. Praise the name of the living God. No, there is a way we can be moving in the same direction, but we are having different perspectives. Praise the name of the living God. And those different perspectives, they are going to help us to perfect our assignment and our mandate. Praise the name of the living God. May God help us to be one. Jesus said, the glory you gave me, I gave them so that they may be one. May the glory of God break every barrier in our midst, in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. The strategy of the enemy is to divide and to rule. Jina Bwana ipewe sifa. But God operates where there is unity. Mungu anapendezwa na mahali kuna umoja. Psalms 133, the Bible says, where there is unity, God commands a blessing. Psalms 133 from verse 1, where there is how good and pleasant it is when brothers live together in unity. It is like precious oil poured on the head, running down on the beard, running down on Aaron's beard, down the collar of his robes. It is as if the dew of Hermon were falling on Mount Zion, for there the Lord bestows his blessing, even life forevermore. Give us verse 3 in King James. As the dew of Hermon and as the dew that descended upon the mountain of Zion, for there the Lord that did what? Commanded the blessing, even Life forevermore. This is one of the places we see in the Bible where God command blessing. When brethren dwell together in unity, there are blessings that are commanded by God. And I see some of these blessings are in areas where there are stubborn limitations. Or what the Bible tells us in New Living Translation, in Psalm 65 and verse 11, the hard pathways. Praise the name of the living God. Yaani maeneo magumu katika maisha yetu, Mungu anayafanya yakaweze kuwa na mavuno. Mungu anaamuru baraka. The Bible says, you crown the year with a bountiful harvest. Even the hard pathways overflow with abundance. Praise the name of the living God. There are blessings that need to be commanded by God because they are stubborn limitations in our lives. And those blessings, they can only be commanded when we are united. We march together as a united force. Praise the name of the living God. We will break barriers. We will break limitations. There will be synergy because of our praying together, and no barrier is going to withstand the force of the power of God that is going to be upon us. The Bible says the devil is like a roaring lion seeking for whom to devour. Sijui kama umeshawahi kuona wakati simba anawinda kule kichakani, huwa anatenga mnyama mmoja anamkimbiza. Lakini wanyama wakiwa wengi, hata bweha wanakuanga tisho kwa simba. Bora tu wameshikana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kama ni buffalo wakiwa mmoja, watamwangusha wakiwa simba kadhaa. Lakini wakikaa pamoja, simba atakuja hapo, atakanyangwa, atakufa. Yeah? Na sisi kuna vita ambavyo we can fight the roaring lion, the devil. When we are united, we can march towards the enemy and fight offensive battles. Praise the name of the living God. Hallelujah. You know there are two types of battles. Number one is a defensive battle. Wakati shetani amekuataka, unamgojea, amekuja mpaka kwako, ndio unajikinga. Nakataa mapepo hii ya magonjwa, nakataa nguvu hizi za giza zimekuja katika nyumba yangu. Lakini kuna mahali unaenda kupigana offensive battle. Unasema ninaenda katika kambi ya adui kuharibu kile ambacho anapanga. We are marching as an army kwenda kuondoa mipaka iliyowekwa katika mji wetu, katika taifa letu. Praise the name of the living God. Tunasema ya kwamba we refuse to be confined in this area. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na tunasema ya kwamba tutaharibu mipaka mahali ambapo imewekwa na tutasonga mbele. Ninaomba ya kwamba nguvu za umoja wiki hii katika maombi ziwe juu yetu. We refuse to be confined by the enemy in the mighty name of Jesus. Mungu anatupatia maeneo mapya. Oh, my God wants to confront these stubborn limitations, but he is requiring us to be a united force, and we confront the stubborn limitations, and they will be destroyed in the mighty name of Jesus. Wapendwa, tutaanza kuona wafanyi biashara wakiingia viwango hawajawahi kuingia. Tutaona waimbaji wetu wakitoa nyimbo ambazo zitakuwa za kimataifa katika jina la Yesu Kristo. Tutaanza kuona vipawa vikichipuka katikati yetu katika jina la Yesu Kristo, ambazo zitakuwa jibu katika kizazi chetu, kwa sababu sio kwamba hatuna potential, sio kwamba we are not gifted, but there are stubborn limitations oppressing our potential, oppressing our gifting. But we declare the coming week, all these barriers will be broken, and we are going to manifest our potential in the mighty name of Jesus. Wale wamezuiliwa wasiolewe, nafikiri tutakuwa tunafanya harusi tatu kila Saturday sasa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nafikiria dedication ya magari itakuwa inafanywa kikundi, inaletwa magari yote pamoja, Tunaidedicate kwa sababu tutakuwa na nafasi ya kudedicate moja moja. Praise the name of the living God. Tunavunja mipaka ambayo adui ametuwekea katika jina la Yesu Kristo. Tunamiliki maeneo mapya, tunaingia maeneo hatujawahi kuingia, maeneo ya ufunuo, maeneo ya upako, maeneo ya neema, maeneo ya ufanisi katika jina la Yesu, maeneo ya amani katika jamii zetu katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni hiyo neema in the mighty name of Jesus. I'm talking about the power of unity. When you read the Bible in the book of Genesis chapter 11, when God saw people here on earth who are united without him, he said, we must destroy this kind of unity without us, because we know what unity can do. Unity is powerful. At one time, all the people of the world spoke the same language and used the same words. As the people migrated to the east, they found a plain in the land of Babylonia and settled there. They began saying to each other, let's make bricks and harden them with fire. In this region, bricks were used instead of stone, and tar was used for mortar. Then they said, come, let's build a great city for ourselves with a tower that reaches into the sky. This will make us famous and keep us from being scattered all over the world. But the Lord came down to look at the city and the tower the people were building. Look, he said, the people are united and they all speak the same language. After this, nothing they set out to do will be impossible for them. Come, let's go down and confuse the people with different languages. Then they won't be able to understand each other. In that way, the Lord scattered them all over the world, and they stopped building the city. Praise the name of the living God. We all understand that Babel is rebellion against God. So whatever they were doing, they were rebelling against God. Hallelujah. Na kwa hivyo ni kumaanisha kwamba whatever they were doing was without God. Lakini God noted that these people are united. Praise the name of the living God. Hallelujah. That tells you there is something about unity even when God is absent. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naangalia research ambao walikuwa wanasema wakati farasi anavuta mzigo, anapimiwa, anaonekana the heaviest amount anaweza kuvuta akiwa moja. Wakiwekwa farasi wawili, hawavuti mzigo double, wanavuta more than double. Yeah? Yaani wakiwa wawili wako na uwezo wa kubeba more load than when the horse is one. There is something about unity even when God is not there. And that is why he said, these people, if they are united, whatever they want to do, they are going to do it, even if it is evil. Hata kama ni uovu. That is why the Bible says they shall gather in one way, but they shall be scattered in seven ways. God will always scatter them that gather without his purpose. Praise the name of the living God. We gather, we scatter in seven ways. Hata wakati huu tunaenda katika uchaguzi, wale ambao hawako katika mpango wa Mungu, we scatter them in seven ways. Because we know when they gather, Bwana apewe sifa. When they gather, hata kama hawana Mungu, watafanya kile wanataka kufanya. Can somebody lift his hand and say, Oh Lord, we scatter them that are gathering together without you, without your purpose, without your will, in our politics, we scatter them in seven ways, in Jesus' name.
Amen. Lazima tutawanye, kwa sababu Mungu akiona watu wakija pamoja, hata kama kusudi lao ni mbaya, watalitimiza. Kwa hivyo Mungu huwa ana make sure wakikusanyika anawatawanya. Hivi ndivyo Mungu aliangalia Babeli. Na ninataka nikwambie hata siku ya leo kuna Babeli nyingi ambazo watu wanajaribu kujenga. Mambo ambayo hayana Mungu, mambo ambayo ni ya kudhihaki Mungu. Praise the name of the living God. Hallelujah. I think they wanted to run away from judgment without getting to the ark. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ili wanaweza kukaa vile wanavyotaka bila kufuata amri za Mungu. Na hivyo ndivyo watu siku ya leo wanataka kufanya. That is why hata wana explore. Ha? Wanaangalia kama other planets watu wanaweza kuishi. Ni nini wanaweza kufanya waishi kule. Mambo mengi ambayo yanafanywa, mengi ni ya kutaka kujenga mnara wa Babeli. But God will always frustrate them that come together to build the Tower of Babel. They say, let's come together because we want to be famous. That means the intentions of unity must be important. That is why Jesus said, sanctify them through the truth. Whenever we come together, we must come together because truth is in us. The truth of the word of God, the truth of the purposes of God. Mungu hatakubalia watu wakusanyike because they can be destructive, they can be harmful, they can do whatever they want to do kama hawana ukweli wa kiungu katika maisha yao. Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Hata kanisa kama hili kujengwa lifike hapa, there must be purpose ya Mungu ambayo Mungu anaona na anasema wacha hili kanisa liendelee. Wakati kusudi la Mungu linaondoka hata katika huduma, muachilie ile covenant mlikuwa nayo na Mungu. Ha? Praise the name of the living God. Kuna mama wetu mmoja hapa huwa anakuja na ujumbe kwangu, ananiambia kila wakati, Apostle, kunapangwa mambo mengi, lakini kwa sababu huduma hii ni huduma ya agano itasimama, tondu kanitha ũyũ nĩ wa kĩrĩkanĩro. Lakini you see that kĩrĩkanĩro, hiyo covenant, na wewe ukiiwacha ukose kufuata kile muliagana na Bwana, Mungu atazuilia mkusanyike. Praise the name of the living God. Kukusanya watu hawa wote sio rahisi, inachukua kibali cha Mungu, na lazima Mungu akubalia kwamba hilo kusanyiko ni kwa sababu ya kusudi lake. Na kwa hivyo tunapowaongoza lazima tutafute kusimamia kusudi la Mungu, because the minute tutawacha kusimamia kusudi la Mungu, praise the name of the living God, watu watatawanyika. Jina la Bwana ipewe sifa. So when people are uniting, they must also be submitted. There must be submission in order to accomplish God's purpose. They must be submitted to legitimate authority. Lazima wawe ni watu ambao wametiishwa chini ya mamlaka ambayo yamechaguliwa na Mungu. Mungu hawezi kubalia kuwe na umoja if there is no legitimate authority. Praise the name of the living God. Na inataka nikwambie kuna watu wengi wamejaribu kukusanya watu na kuwaleta pamoja. But if the authority is not legitimate, if it is not from God, hiyo kakundi unajaribu kuleta pamoja hakatawezekana. Lazima Mungu kwanza akubali ya kwamba the authority is legitimate, and then people can be able to submit under that authority. It is God who causes people to submit under legitimate authority. Praise the name of the living God. Otherwise, there will be rebellion and anarchy. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo unaweza fikiria naweza enda nianze kanisa na nikusanye watu na wanifuate. Lakini it does not just happen. The authority must be legitimate. Mamlaka yale lazima yawe Mungu ameyakubali ya kwamba Yataleta watu pamoja, especially kwa jina lake. Hata wakati sio kwa jina lake, kuna watu hujaribu kukusanya watu na Mungu anakataa. Anasema lile kusudi unataka watu waje pamoja, nimekataa. Hii ni Babeli ingine unataka kujenga. Mungu anawatawanya. Wangapi mmeshawahi kuenda kwa kikundi kikatawanyika, ha? Bila kujua, na mlikuwa mmefikiria ati mtakuwa pamoja na mko na mipango mizuri, ha? Hata watu huwa na kanisa kama hii wanashikana na wanasema sasa sisi sio lazima tuwe tunaenda pale Kingdom Seekers, si tutakuwa na mambo yetu hapa. Tukienda kule kwa apostle ni kumtembelea. Na mnaanza kuwa na maono. Lakini Mungu atapita hapo katikati, hamtawahi kuonana tena. Because the authority is not legitimate. Mungu atasema hii mamlaka ambayo inawaleta pamoja sijaikubalia. Praise the name of the living God. Na kwa sababu sijaikubalia, mnaanza kuongea lugha tofauti, mnaanza kukosana, mnakuwa hamwezi kubaliana, mnafikiria tu ni nyinyi wenyewe tu mnakosana, kumbe ni Mungu amekuja kuangalia na akasema umoja kama huu utaharibu na kugeuza makusudi yangu. Praise the name of the living God. So kila wakati hata unapoingia in a group na mnataka kufanya mambo kwa pamoja, lazima uangalie kwamba is the authority legitimate? Is it of God? You must be sensitive because these people are saying we want to become famous. So nia, Mungu angalia nia ya umoja wetu ni nini. Lakini kama nia ya umoja wetu ni nia ya kumletea Mungu utukufu, Mungu atakubalia ule umoja ukaweze kuendelea. Lakini pia unaweza kuwa na nia ya kumletea Mungu utukufu, but there is also elements of rebellion from legitimate authority, because there must be order. You cannot rebel from this authority and you begin something else, and you are saying it is to bring glory to God, but you are also rebelling from something else that God has already raised for his own glory. It cannot work. Our God is a God of order.